Tumejua tayari kwamba sehemu ya kwanza tunajua kwamba mambo yanafanyaje, tusikariri nini, acha kabisa. Kama ni kijana, mambo yakibadilika utakuwa mzee. Naomba tuendelee na neno la Mungu siku ya leo. Siku ya leo kama alivyokuwa ametangulia kusema baba, ni siku yenye mambo mengi, lakini kikanisa ni siku ya kuwakumbuka au ni siku ya kutafakari juu ya wafia dini. Wafia dini, hebu sema wafia dini. Ndio, wafia dini. Sasa tunapotaka kuzungumza juu ya wafia dini, tunataka kuzungumza juu ya watu ambao wamefariki au wamekufa kwa ajili ya dini. Yuko tayari kufa kwa ajili ya dini. Kwa hiyo hao watu waliokufa kwa ajili ya dini ni wengi sana. Lakini leo tutaangalia habari ya Stefano. Hebu sema Stefano. Leo somo la leo nimeupa kichwa kinachosema mwenye imani ni mshindi daima. Anaviona wenzake wasivyoviona. Mtu mwenye imani huwa haambiwi tokea dirishani, yeye mlango atauona, hata kama ule mlango hauonekani kwa macho, lakini katika imani lango analiona. Sasa tukiangalia habari ya Stefano, ni habari ya wazi inayozungumza juu ya Stefano anapopigwa na mawe, anakataa kabisa kuiacha imani yake, anakataa kuacha dini yake. Stefano anapigwa na mawe, lakini ana msimamo wake wa kuendelea na Mungu maisha yake yote. Yesu asifiwe. Unajua ndugu zangu, sisi leo tunapoishi, ikiwa kuna mtu anaelewa, jifunze kuwa na imani. Ukiwa na imani huwezi kutikiswa tikiswa. Ukiwa na imani wewe watakuheshimu. Ukiwa na imani hata mapepo yenyewe yatakuheshimu. Ukikosa imani utaingiliwa mpaka na vipepo vichanga. Unajua mapepo yako, mapepo mengine yenye umri mkubwa, lakini kuna mapepo mengine ni vijana yako. Kuna mgawanyiko wa kimapepo. Ndiyo maana watu wengine huwa wanajaribu kusoma Biblia, wanajua kuna mapepo yalimwingia kijana yaliyoitwa legion. Maana yake ni mengi, ni makubwa, yameingia kimikataba, hayatoki kwa uharaka, hayataki kwenda, maana yana mkataba. Kwa hiyo ukikosa imani unakutana na vitu mpaka vya kinyonge vitakufanya ulale macho. Sema amen. Hebu fungua Biblia yako tusome pamoja kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51 hadi wa 57. Na kama kuna mtu atapaona hapo akitusaidia kusoma ni sawa. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51 mpaka wa 57. Ila wewe ukienda nyumbani unaweza kwenda kusoma sura yote ya 7. Karibu aliyepata au mpeni baba Mike pale atusaidie kusoma. Asante. Patie Mike.
Neno la Mungu linasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Jamani.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Jamani.
Na waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, Ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua.
Ndio.
Ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Basi waliposikia maneno haya, walichomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ndio. Sawa.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Sawa. Ndio.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, na mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Jamaa. Ndio. Basi. Kile kitendo cha wao kuumia bila kuiacha imani kimetufikisha hapa tulipo. Wale watu katika kuifia dini, kama wangeshindwa na wakaziacha zile imani, yaweza iwe kusingekuwa na Ukristo. Na wale wachache ambao walipitia mateso na walivuka katika yale mateso, zile ibada na maombi waliofanya yalisababisha Mungu kuonekana. Kanisa lilizidi kuenea, tupo na hata leo. Bwana asifiwe sana. Haya ni mambo ya kihistoria ya kanisa, lakini ikiwa ni mambo ya kihistoria, wako watu leo hawapendi kujua historia ya Ukristo wao. Wanachotamka wanasema, nimejazwa Roho, ninaenda mbinguni, imeisha. Habari ya historia inachelewesha kuhubiri, hawataki kusikia historia. Usipojua chanzo cha jambo, huwezi kufika mwisho wa jambo. Na kama inakutania, uje ukaukate mti, kata katikati, kaa miaka 5, siku ukija utaukuta mti umeenda kiuchena. Ndio maana wale wanaofanya huduma za kuhudumia wagonjwa, iwe mgonjwa ana ugonjwa muda mrefu, usipojua chanzo huwezi kutibu tatizo. Wako watu wana matatizo, lakini matatizo yao hawajarogwa, wengine wamejikwaa kwa Mungu wenyewe. Ziko shida na vifungo kwenye familia, familia inapitia kwenye hali ya maonevu makubwa. Ukitafuta suluhu huoni. Ili utoe suluhu la familia hiyo, lazima utafute chanzo chake. Chanzo cha kanisa leo tunaangalia habari za wale waanzilishi pale waliposimama na imani yao, mapito waliopitia, adha walizozikuta, lakini walisimama na Mungu wao. Haleluya. Stefano anasema kwa kujidai, tena anawasema watu walio wengi, asema enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo. Hivi unafikiria hayo maneno madogo, si matusi matusi. Jamaa wakakasirika, wakasema kwa nia moja, huyu jamaa anatutania, ngoja tumuonyeshe. Wakamtoa nje, wakapiga na mawe. Kwa nini alikubali kupigwa na mawe mpaka kufa? Aliona mede yake ya dhahabu mbele yake. Aliona utukufu wa Mungu ni mkubwa kuliko mapigo anayopata. Aliona furaha yake kwa ajili ya Mungu ni timilifu. Aliangalia akasema, hii dunia nipo, hata nisipopigwa kwa mawe, kuna siku nitakufa. Akasema, faida gani nitii kuiacha imani yangu, halafu nimtii hawa watu ambao wananishawishi nisieneze habari za Mungu? Akasema hili jambo hapana, nitasimama na Mungu. Hebu angalia leo kuna familia, kuna watu wanamwacha Mungu kwa kuwa tu mume wake kamwambia usiende kanisani, nakwambia ukienda nitakuacha. Usipokuwa na imani huwezi kusogea, kila kitu kitakushinda. Siku moja niliwaambia watu, pesa sio ndiyo amani, wala kuoa na kuolewa sio ndiyo amani. Amani ya kweli ni Yesu.
Yesu ndani ya mwili, ndani ya moyo wa mtu. Sema amen. Hapo niwaambieni siri, nyie hamjui tu. Najua hapo watu mmesali hata KKKT miaka mingi, lakini Yesu akija leo anakuacha. Na kuna wengine ni wageni, wamedandia gari, wamebatizwa kutoka dini nyingine, Yesu akija wanaondoka. Kwa nini? Umeletea makosi dini yako, umeleta mazoea. Niliokokaga mwaka 70, yani mimi, halafu ni mtenda dhambi. Hauko sawa, una wivu, moyo wako una kwa nini? Ukiona mwenzako kapendeza unanung'unika. Hebu angalia jirani yako, mwambie wewe. Hebu pigia Yesu makofi kidogo. Sikilizeni, nimewahi kusikia mama mmoja ananiambia, mimi nasema ningependeza mimi hapo naombea Jumapili ijayo wasije. Unajua tuna majitu yana maroho ya ajabu hapa kwa sisi. Yapo hapa. Kweli kabisa. Na hapo siku moja nimejifunza na mimi naelewa. Siku zote bwana, kucheka sio ndio kupenda. Alafu kununa sio ndio kuchukia. Narudia tena. Kucheka sio ndio kupenda. Na kununa sio ndio kuchukia. Mtu anaweza akakuchekea hapo usiku anakutafuta akukalie kwenye kichwa. Mtu unaweza ukaona amenuna, kumbe anakuwazia mema. Siku moja unakuta kaja na vile vile na kununa kwake, nasema nimeona familia hii hali iliyo nayo, huyu mtoto naomba nipeni nikamsomeshe mimi, nitamsomesha mpaka form 4. Unaangalia yule aliyekuwa ananuna, jamani, waangalia aliyekuwa anatabasamu. Na siku zote niwaambieni, wanafiki, wanafiki, kama somo lile ambalo alisoma mtumishi la kwanza, wanafiki sio watu wa mchezo. Yaani ukiwaangalia machoni wanakutolea tabasamu hii, ukigeukia pembeni wanapeleka mdomo pembeni. Wanafiki sio watu. Halafu hapa hata hapo umekaa naye mnafiki. Ukimwazima wigi akienda kwa jirani anasema wigi lenyewe kwanza lekundu limekaa shombo. Mnafiki sio mtu, hata ukimbeba na turubai atapasua na kiwembe. Amani iliyo mbele, anaona baraka zilizo mbele, anaona uko mbele, anasema hizi ni kubwa kuliko mawe nitakayopigwa. Anakubaliana kupita kwa mateso ili tu siku moja akae na Yesu milele na milele. Sema amina. Hebu inua mkono wako kwa nguvu namna hii, punga tu, pigia Yesu makofi ya juu juu namna hii. Sasa watu wengi hawajui imani inaombewa. Nampenda sana Stefano, lakini nilikuwa napima kanisa la leo na wakati wa Stefano. Kanisa la leo unavyoliona, jaribu dogo tu hapa kanisani, mchungaji katangaza tangazo limeikwaa familia fulani, nasema nini? Tunahamia kanisa lingine, kwani kanisa ni moja duniani? Yaani kwa kwazo dogo tu. Je, ukipigwa jiwe moja tena la kwenye jichwa, jicho moja tu. Siku zote walio na Mungu amani yao haina mwisho. Sema amina. Tena Biblia inasema hakuna cha kuwakwaza, kila kitu kwao ni baraka. Na siku zote mtu asikudanganye, tutasali tutakavyosali, tutashiriki meza ya Bwana kweli, lakini Roho Mtakatifu anasachi moyo. Moyo wako umebeba nini? Kile moyo umebeba ndio uzima wako. Una imani utakufa. Ukiwa na imani lazima uwe bonge la mtu wa maana ambaye anaingizwa kwenye hesabu za kimbinguni. Sema haleluya tena. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa nani? Mamajusi kwa nini wanaenda tena? Sio mikono mitupu, wamebeba na zawadi. Halafu yule mfalme wanaomwendea sio mfalme wao. Ndio maana wanauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake, sio wa kwao. Je, uliwahi kujiuliza swali hili? Wanabeba zawadi, wanaifuatilia nyota, wanagundua kwa Yesu kuna siri. Hata kama sio wetu, ni wa Wayahudi, tukazipate baraka hizo. Lakini wako ni wenyewe, mko hapa mpaka leo ninapohubiri hapa hujaokoka. Na mwingine umewahi kujisema hivi, wokovu upi sasa? Wokovu unisaidie nini?
Unajua, usipookoka, usipokuwa na wokovu ndani yako, huwezi kuwa mnyenyekevu. Lakini ukikosa wokovu, mwili wako kinachokaa, kwa kuwa wokovu umeshindikana kukaa, yanakaa maroho. Hebu sema maroho. Ndio, maroho ya wivu, roho za uasherati, roho za upagani, roho za uchawi zinakaa kwako. Kwenye kwaya wewe ni kituko. Unajua kupiga step hivi, wengine wanapiga, lakini wengine pia kwenye kwaya mle ni wachawi. Unaweza kukuta kwaya inaimba miezi mitatu, miezi mitatu ya mbele haipo. Mimi nimewahi kuona mchawi mmoja anatushuhudia, anasema nimetumwa nikiroga kanisa na kwaya zikasambaratika, nitakuwa mkuu katika kanda hii na nitaweza kuruka mpaka vijiji miji mingine 12. Kwa hiyo kibarua chake hakuwa analala kwa ajili ya kulitesa kanisa, hakuwa analala kwa ajili ya kufanya kwaya zisambaratike, hakuwa analala kwa ajili ya kuleta mambo. Hapa kwenu Tuliani, hapa Mtibwa, kuna makanisa mengine yalikuwa makanisa makubwa kweli. Sasa hivi nenda kaangalia, majani yanaota mpaka karibu na mlango, waingiaji hawapo. Na mtu mwingine anasema kwa kuwa tumejenga ghorofa hapa, nakwambia waumini watakuja wenyewe. Nani kasema? Ombeni kwanza ndipo waje. Yako majengo makubwa na mazuri hayana abiria. Sema amen. Hebu pigia Yesu kidogo makofi. Swali langu ni hili, uko tayari kumpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Siku moja mimi, imani bwana kitu kikubwa sana. Siku moja nimeingiwa na mfupa wa samaki ukanikamata konga, nikachukua tonge bila kutafuna, nikaipeleka tonge, ikakataa, ikaenda, mfupa umebaki. Nikachukua kubwa kubwa ikapitia. Sasa sikuwa najua inapitia pembeni au upande gani, na mfupa ukabaki. Nilipofanya mara ya tatu nikatoka damu kwako, lakini mfupa uko pale pale. Nikajaribu kusema nafanyaje hapa? Mke wangu akaniambia uende hospitali ukafanyia operation. Mimi nikafanyia operation, ninayeogopa hata sindano. Unajua mimi usiniletee sindano yako umeweka dawa alafu napiga piga hivi, umchome nani? Yaani hayo mambo ya sindano mimi sipendi. Yesu asifiwe. Nililala kwenye kitanda, nikaiona imani yangu inaniambia anakuja malaika kutoka mbinguni na atauchomoa mfupa ule na asubuhi nitakuwa mzima. Na akaniambia panua mdomo, ndipo nikapanua mdomo, nikalala chali, nikapanua mdomo. Asubuhi kulipokucha mimi sikuona mfupa, niliona uzima moja kwa moja. Hiyo inaitwa imani isiyo na shaka. Ukiwa na imani isiyo na shaka, wewe ni mtu wa maana sana. Je, wewe una imani? Basi Mungu akusaidie. Kama huna imani, leo tunataka kukuombea ili Mungu akupe imani. Uwe umekula Krismasi ukiwa umepokea silaha ya imani itakayokusaidia kudumu katika haki. Bwana asifiwe. Waliopendeza, Bwana Yesu asifiwe. Mlio yakimkosa Yesu, hayo maisha yatakuwa hatarini. Siku zote jifunzeni kumheshimu Mungu. Usiache kuomba, usiache ibada. Ambaye anaamini kuna kitu kinatokea. Saa hii tunapoabudu, jiachilie kwa Mungu kwa kweli. Iko nguvu itakutembelea na liko tatizo litakuachia. Hebu inua mikono yako juu. Studio tupeleke tuabudisheni. Niguse tena kama unaweza kuimba hili pambio. Natamani niwe na imani.
Kila tusipowaombea sisi nyie tunajikwaa kwa Mungu. Miguu hata kama imekusumbua kwa mwaka hufi. Kasema sitembei, nabebwa, natolewa nje naingizwa ndani. Nikasema weka imani. Nilisema na kumhubiri akanielewa, akaweka imani. Tuliomba kwenye simu kwa siku 3. Juzi ambayo ilikuwa Krismasi ni kesho, yani juzi kushinda jana. Anapiga simu anasema sijawahi ona maajabu ya Mungu kwa sababu miguu imepona kabisa. Hivi ninavyokuambia, nimeshika bahasha yangu ya shukrani, ninaelekea kanisani, niende nikamwabudu Mungu, siumi miguu tena. Nini kimemsaidia? Imani yake iliinuka tena, Mungu akamsikia. Ikiwa yuko mtu una shida, una tatizo, unamtaka Yesu, ama unaumwa, au una ndugu yako ana changamoto, au ni ndoa, tunapoabudu tuje hapa mbele, natamani niombe na wewe, lakini kitakachokuponya ni imani yako. Twende baba.